MPT Company Production. Lagos.
Mahi. Mahia. Mahi. Mahia. Mahi. Mahia. Mahi. Mahia. Mahi. Mahia. Mahi. Mahia. Asante sana mtawala mzee Iwe. Asante sana Malkia. Asante sana mzee wangu. Awali ya yote, kama nilivyotangulia kushukuru, na washukuru sana wana ardhi hii ya Mahia kwa kuja kwenu. Na washukuru kwa sababu mmeacha kazi zenu nyingi sana za muhimu. Nia yangu au nia ya kikao hiki ni kwamba kabla yake hapa tumekuwa tukiishi nje ya hapa, sehemu nyingine. Sasa tumekuja kwenye himaya au kwenye ardhi hii ya Mahia. Kule tulikotoka tulikuwa tunaishi kwa sheria zake. Na pia hata sasa kwenye ardhi hii ya Mahia kuna sheria zake. Nazo hizo inabidi tutangaziane. Nafikiri masharti tulionayo makubwa, kwanza kabisa kwenye ardhi hii ya Mahia hayaruhusiwi mahusiano ya kiholela. Mahusiano yale ya vichochoroni hayaruhusiwi. Kama wewe kijana umempata mchumba yoyote yule ambaye unataraji kumuoa, ni lazima ufike kwa mtawala kuja kutoa taarifa. Vinginevyo haiwezekani. Utakuwa umekiuka masharti ya ardhi hii ya Mahia. Na vile vile kwa upande wa kina dada, kama umempata mvulana au kijana yoyote ambaye unataka kuolewa naye, vivyo hivyo lazima kuja kutoa taarifa kwa mtawala ili sheria, kanuni na taratibu zifuatwe, vinginevyo haiwezekani. Lakini kama hiyo haitoshi, kwenye maisha ya binadamu siku zote kuna maji ni uhai.
Maji ni uhai, maana yake kwamba mara nyingi sana sehemu ya makazi ya watu tunakosea sana kwenye matumizi ya maji. Maji yanatumika ovyo. Sasa kwa kuwa ardhi hii ya Mahia tuna bwawa lina maji mazuri, kuna sharti kwenye matumizi ya yale maji. Unapokwenda kuteka yale maji, hauruhusiwi kwenda kuchota maji ukiwa umekwenda kuyatumbukia yale maji, yani kukanyaga, hairuhusiwi kabisa. Utakuwa unachota yale maji kwa kutumia chombo maalum, na kule kutakuwapo na mtu ambaye atakuwa anasimamia utaratibu huo. Tumeelewana ndugu zangu? Ndio. Atakayekiuka masharti haya, kwanza majuto yatakuwa ni makubwa sana, ardhi itazidi kuwa kame, mvua haitakuwa inanyesha, mashamba hayana rutuba. Lakini kama hiyo haitoshi, yoyote atakayekiuka sharti hili au haya masharti, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Tumeelewana? Ndio. Mahi? Mahia. Mahi? Mahia. Mahi? Mahia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa hiyo mimi katika swala hilo hapo mimi naliona kwetu gumu. Yaani hilo ni gumu upande wetu rafiki yangu.
Yaani wewe upo pamoja na mimi kwa sababu utawala ndio ni sahihi utawala. Lakini sasa kwa nini kila kitu tupangiliwe?
Umeona mwanawe? Mimi hilo swala kama hilo siwezi kukubaliana nalo.
Vitu vingine vina uwezekano kabisa, havina madhara ya aina yoyote, waongo wale. Sawa? Hivi mtu maji yameletwa na Mwenyezi Mungu kabisa.
Sawa sawa.
Yanatoka juu yanakuja chini.
Hello.
Na mengine yanatoka chini yanakwenda juu. Sasa yeye ana mamlaka gani ya kutukataza sisi tuende pale tusichote maji, wakati uhai wa mwanadamu yeyote ni maji?
Maji. Ukisikia utumwa ndio huu.
Ndio huu. Tusikubali rafiki yangu. Eti nipikene?
Nikakubaliana gege.
Ani tukubali kwa sababu achichile ambao chichetu we.
Chetu we.
Tunayatumia kwa kunywa, kufulia na mambo mengine ya kibinadamu.
Ndio.
Sasa yeye anatupatia masharti sisi. Yeye ni nani?
Ndio pale ninaporudi kwamba maisha haya tunayoishi haya ni maisha ya utumwa.
Yeye ana mamlaka gani ya kutukataza sisi tusifanye hivyo? Halafu kitu kingine alichoniuzi zaidi cha kusema hata mahusiano.
Unaona?
Kwenye mahusiano nako tutengewe utaratibu. Wakati sisi ni vijana ambao tunatakiwa tujitafutie wenyewe tunaowapenda. Hivi sasa kama yeye hataki mahusiano, yeye malikia wake yule alimletea nini pale?
Au alimpataje? Alimpataje?
Wewe vitu vingine sisi tunadanganywa. Tunadanganywa kabisa, hakuna hapo.
Kwanza bwana wewe, kitu ambacho kitakuwa kigumu pale, kwanza pale tuna makabila tofauti. Pale baba pana Wasukuma.
Umenielewa?
Pale pana Wamakua. Pale pana Wayao.
Kama sisi hapa.
Sio umeelewa? Pana Wamwera pale.
Ndio wenye nchi Wayao wenye nchi.
Sasa majoteli Wayao kama sisi wenyewe makulumbembe wenyewe hapa ndio hatukubaliki kushindwa.
Hii ardhi ni ya kwetu sisi.
Sisi ndio majonteli Wayao wenyewe makonkodi makulumbembe.
Yeye alivamia tu utawala huu, alivamia tu utawala huu wote.
Sana sana.
Sawa? Lakini wenye utawala ni sisi Wayao Hapa enzi zetu alikuwa Sultani Mataka hapa.
kabisa.
Wewe ni mtu achinri ene. Umenielewa?
Hapa ndipo kwa kutenda joko tulipo sisi. Achimwena unga mfumo wa Chirambula ni Makondole. Huu ni mfumo wa sembe na ndondo.
Chaburi, ndo kama nilivyokuambia awali, ina maana kwamba mimi hapa kijijini, yaani mpaka kukuleta huko, manake huko kukujali. Sijataka kukutongoza kwa watu kwa sababu mashingofeni wengi. Sio, umeshanielewa? Unaona, kwa sababu wewe ni mtoto mzuri, haitakiwi mimi nikutongoze mashingofeni wanaangalia angalia. Kwa maana kimazingira natakiwa wewe uonyeshe mfumo wa kuwa sambamba na mimi. Kuku yule mmoja aliyebaki mimi nakupa. Madhumuni yangu kwamba wewe uwe sambamba na mimi. Unaona? Yaani na mimi niwe na mama watoto. Narudi nyumbani nasema naenda kwa Mrs. Kudevela. Kwa Mrs. Kudevela, hata wewe mwenyewe unakuwa mzito. Umeelewa?
Hivi unajua kusema unakosea?
Uko.
Unajua kusema unakosea mila za pale kijijini kuhusu habari za mtawala.
Wewe mbona una mambo ya ubepari ya utumwa ya nyuma huko wewe? Yaani wewe nitawala amekuzaa nini wewe huyo? Napenda sana uwepo wako na napenda sana wewe uwe na mimi miaka hii. Na wewe umeo kila kitu, kila muda nitawala, kila muda nitawala. Naye anatawala nini? Umeelewa? Mtawala nani? Anatawala nini? Na ana kazi gani? Anitishie mimi maisha nitawala. Mimi mwenyewe nina uwezo wa kutawala vile vile. Umeelewa? Mimi mwenyewe Concord. Yes, kwanza nitawala si kisu tu, ukishika kisu unatawala, hata polini hapa unatawala. Hayo sio mambo wewe ya kuyafuatisha. Mambo kama hayo wewe unaachana nayo, unatupilia huko mbali. Wewe onyesha jibu mzuri, niwe na imani. Niseme na mimi nimempata mtoto mzuri. Unaona bwana? Maisha kigezo mtoto. Nakupenda sana mimi wewe. Nimekurabu.
Lakini tunaharibu mila.
Eh? Unasemaje? Eh? Utaki? Yaani wewe sikiliza, mimi sumu kunikataa mwanamke kwa sababu kuna mwaka mmoja nilisimama na mtoto mzuri kama ulivyo wewe. Hivi hivi unavyoona. Alisema Kude mimi sikutaki, nilinzibua panga la uso hiyo. Sababu mimi kukataliwa kwangu sumu, sipendi kukataliwa mimi na mwanamke. Mimi sichelewi kuua. Wewe swala la kukataa hapo, ukisema ukatae mwanangu hapo unazikwa maiti haijapoa. Mimi mwanamke akinikataa sumu, yaani mimi kukataliwa sumu sana. Na kuaga na jaziba, naua. Mimi nikikataliwa huwa naua muda huo huo. Sioni hasara mimi kuua. Sasa hivi mimi nakuzibua panga la uso hapa. Kataa tuone. Mimi kukataliwa sumu, mimi nakataliwaga ovyo ovyo.
Haya, nimekubali.
Umekubali eh? Maisha ndo kabila yako, sababu mimi pale sasa yule kuku lazima nikupe, nitakupa na ule uwanja, nitakupa na lile dimbe na kile kipango. Mimi nakupa, hayo ndo maisha. Mimi mwenyewe naridhika. Kwa sababu maisha vizuri sana. Mimi najivuna.
Unachokifanya wewe si haki katika utawala huu. Yaani wewe ndio unavuruga maadili kabisa ya utawala wetu huu. Hiki unachokifanya wewe si kitu kizuri. Unavunja miiko ya utawala wetu. Ipo mifumo ya wewe kutumia ili upate mwanamke. Unakuja unamtoa kijijini, unamleta hapa, unamlagai binti wa watu, ufuati maadili. Hivyo wewe sasa unamsikilizaga vizuri mtawala wewe? Wewe yani mwejaji angalia akili hata kidogo. Mtu wewe hakuna kazi.
Malichile kuwecheta? Umemaliza? Yaani wewe rafiki yangu ulivyokuwa na akili fupi pamoja na mwili wako mfupi, unasikiliza maneno ya mtawala. Wewe mtawala anakusaidia nini ukanda huu tuliokuwepo huu?
Lakini yeye ndiyo kiongozi wa miliki hii yote, msitu wote wote wote. Yeye ndiyo mtawala na ndiye kiongozi na ndiye anayejua miiko ya utawala huu.
Wewe sasa mimi siwezi kutawali, sitaki tu kutawaliwa kwenyewe, kwa sababu ukitawaliwa sana utapangiwa mpaka mboga za kula. Usile dagaa, kula tembele, usitie nyanya, kula majani ya maboga. Sasa mimi mfumo ukifikia, maana yake sasa itakuwa vita.
Sio vita. Sio vita. Yapo mambo tuwe tunafanya siri hivi hivi. Lakini haya ni makubwa baba. Haya hapa makubwa. Haya hii ni wanasema huu ni msiba. Hichi ulichokifanya hapa ni msiba. Miiko yetu wewe huwezi kujua.
Yaani chimpe cha maana, unajua sio kama ninakaa kimya kwamba ninayazingatia hayo, kwa sababu nakuona umeacha kazi zako, unataka kuwafuatilia watu mapolini. Inakusaidia nini afya?
Wewe unakosea kwa sababu wewe ni ndugu yangu mimi. Sawa sawa. Unapokosea Mimi nawajibika nikwambie ukweli ili unyoke.
Hamna lolote.
Hamna lolote chichi mweje naomba
Hamna lolote unaloniambia wewe, mimi nenda baba.
Niende wapi? Lazima nikwambie ukweli.
Utapasuliwa hapa sasa hivi.
Unakijua hiki hapa?
Chepi.
Cherepe.
Hiyo si mboga tu ya one time hiyo. Wewe nitishie mimi maisha rafiki yangu ufupi huu hapo si jingo
Wewe umkumbuke nguruwe yule nilichomfanya siku ile mashambani kule. Hivi mimi si ndio nilikuwa na jitihada mimi?
Wewe una habari yoyote ya kuniambia mimi hapa nikakuelewa kaka? Vitu vizuri kama vile nitakiwa unavivutia mapolini huku. Tena pale mwanangu ingekuwa kama sasa tujua ni kali, lakini nitakiwa namaliza. Alafu mimi napita hivi.
Yaani wewe ndio uelewi chochote kabisa. Wewe.
Wewe.
Yaani siku ukipewa adhabu, mimi nitakuja nifurahi sana. Kwa sababu vitu vingine, balaa nyingine wewe unajitafutia mwenyewe. Haki ya Mungu nakwambia rafiki yangu. Unajitafutia mwenyewe.
Yaani wewe vitu vizuri vizuri. Mtoto zuri kama sio kutongozea kijijini baba.
Mimi sio kwamba sifahamu, nafahamu. Wewe watoto wa utawala huu wazuri. Umenielewa? Lakini nimekubali.
Yaani sauti ile mimi nikali nimesisimuka hapa. Tena kuna nyoya limenyofoka hapa.
Sasa mimi kilichonileta hapa nilikuwa nasikia hapa mambo ya kuuana uana, nikasema rafiki yangu huyu leo anataka kumuua mwanamke huyu.
Wala.